Asante sana wapenzi watazamaji kwa kuendelea kutupea sapoti kama Team Kenyan Media. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Sitaweza kuchukulia sapoti yenu kimzaamzaa kwa sababu isingalikuwa nyinyi hatungekuwa tumefika 136,000 subscribers. Kwa hivyo nawaomba mpenzi mtazamaji, wale ambao ni wageni ambao hajaweza kupiga subscription, kupiga subscription is absolutely free. Piga tu subscription tusonge mbele kama familia ya Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Serikali ya Mheshimiwa Ruto inacheza na usalama wa taifa letu la Kenya. Kusema tu kweli, serikali hii inacheza na usalama wa taifa letu la Kenya. Gavana wa kaunti ya Mandera pamoja na viongozi kisha wananchi waliweza kulia kwamba kuna majambazi ambao wameweza kuingia kwenye kaunti yao na wameweza kuwafukuza wananchi, wamewaua wananchi na wamefunga shule au mashule ambayo wanafunzi wanasomea. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kwanza kupiga kamsa kusema kwamba serikali imetulia ili hali tuko na majambazi katika taifa letu la Kenya. Kalonzo akaja akazungumza pamoja na viongozi wengine. Cha kushangaza hii leo siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2025, waziri wa usalama wa ndani anajitokeza na kuambia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi kwamba wanapiga kelele, hakuna majambazi katika taifa letu la Kenya. Surely, surely hapa ndipo tumeweza kufika mahala ambapo waziri anaambia Gachagua kwamba nyinyi mnapiga kelele, mnaeneza siasa za chuki. Kipindi ambapo wananchi wenyewe kutoka Mandera wanalia kwamba hakuna usalama wa kutosha, majambazi wamekwisha ingia pale, wameharibu biashara, amani hamna. Hata kana kwamba hii serikali inamchukia Rigathi Gachagua mpaka mambo ambayo Wakenya wanaona.
We are talking to the enemies of Al-Shabaab. So they need to tell us, are they with Al-Shabaab or are they with the citizens of Kenya? And this cheap politics that is being done using security must stop. And I want to remind former Vice President Kalonzo Musyoka and the former Deputy President, together with all those people who are speaking, especially persons who have held offices. I see the former Attorney General sitting there. He was a member of National Security Team. I see sitting there former Minister Matiang'i of Interior, National Security Team. Former Vice President Kalonzo has sat in National Security Team. Former Vice President Wamunyoro has sat in National Security Team. They must conduct themselves in a manner that demonstrates that they understand, even though they have personal challenges with leadership, they must also not struggle with the question of security. They must understand that this is not a sector that you can play political sport. So for our people, for our citizens in Mandera, everything is in order. We will, if there is any challenges of any person who is spotted in our country, civilian or otherwise, that have visited our nation, you know that we are going to deal with those issues, and we have always dealt with. But at the moment, our country is safe.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kunitazama. Karibu tusonge mbele. Nina ombi moja, sijui kama mtaweza kuona vibaya. Niliwaomba muweze kunisaidia ninunue Yellow Box, kile kifaa ambacho unaweka kutoka juu ya kamera ili kikusaidie ku live stream events kama siasa events, hata mimi nipate sukari hapa nje. Itakuwa ni vibaya sana nikiombaomba, lakini nawaomba mpenzi mtazamaji, endapo kuna yule wa kusaidia 50, 100, 200, hichi kifaa ambacho kinaitwa Yellow Box kinauzwa shilingi 125,000.
Hiyo ndio kidogo ya bei rahisi. Tayari Wakenya wenzangu wamekwisha nichangia 11,000. Ninaomba tu tuende polepole. Wale ambao ni wa moyo wa kusaidia, nitaweka nambari hapa ili angalau na mimi hapa nje, kwa sababu kuna Mkenya mmoja kutoka Marekani alitununulia kamera. Nikipata hiyo yellow box, hata mimi naweza nika live stream events nipate sukari, tusije tukakunywa chai ambayo haina sukari. So wale wa kusaidia, sijaweza kulazimisha mtu, mimi nimeweza kuomba tu kwa moyo mkunjufu. Kuna sababu ambayo imeweza kunifanya nikaona nisikufe na shida zangu. Kile kidogo ambacho uko nacho, Mwenyezi Mungu atakubariki. Karibu tusonge mbele. Kipindi ambapo Waziri Kipchumba Murkomen wa usalama wa ndani anasema kwamba hakuna majambazi katika taifa letu la Kenya upande wa Mandera, watu hawajaweza kuuawa. Ninamshangaa sana kipindi ambapo mimi Mr. Eagle Ezra mtangazaji niko na video ambayo inaonyesha hawa magenge kutoka upande wa Jubaland, Somalia, wakieleza kwamba serikali ya Kenya ndio imeweza kuwakubalia wakuwe Mandera. Serikali ya Kenya inajua kwamba wako hapa nchini. Serikali ya Kenya ndio imeweza kuwapea nafasi. Imagine hawa wanasema kwamba wamepewa nafasi na serikali. William Ruto anajua kwamba wao wapo hapa nchini Kenya, lakini serikali yenyewe inasema kwamba hakuna kitu chochote baya ambacho kimeweza kutendeka upande wa Mandera. Sasa mko sure kuwa hii ndio serikali ambayo itawatetea, mpenzi mtazamaji? Let me just ask you, hii ndio serikali ambayo itakutetea kweli? Kwa sababu security is the best need in Kenya after food, shelter and clothes. Sasa ninashangaa kipindi ambapo Murkomen anasema kwamba hakuna magaidi hapa nchini Kenya.
Dhexeeya.
Askari wa Jubaland military na kati ya Kenya wanafanya kazi pamoja.
Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Kazi ni tunafanya mzuri sana, hakuna shida yote.
Waxaa xagga informationada cadowgana xogweersi baa naga dhexeeya.
Pia information tunakatikana, tuko na enemy moja,
Dad dowlad si fiican isu wada shaqeyn isku xidhan baan nahay.
tuko unity na tunafanya kazi pamoja.
Informationada xogaha cadowga markaan helana annagoo iskaashan inaan ku wada duulo mataqaanaa aan operation ka fulinaa.
Tukipata information ya adui yoyote tunaenda pamoja na tunapatia support.
Ciidanka deriska nala si fiican noogu nala shaqeeyaa.
Jirani wetu wa Kenya wanafanya kazi na pamoja na sisi vizuri,
Xoogahana waan kala qaadanaa, is wadaarsanaa.
na tunachukua vizuri information ya adui,
Intelligence. Gebi ahaan deegaankuna waa nabadgelyo,
na hapo ni amani, hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote.
wax dhibaato kama jirto.
Hao magaidi wenyewe wamekwisha sema kwamba wako hapa nchini Kenya kwa idhini ya serikali. Serikali imeweza kuwapea ruksa wakae hapa nchini Kenya mwetu. Na Gachagua hangekuwa mjinga, na Gachagua hangedanganya kusema kwamba kuna magenge katika taifa letu la Kenya. Sasa hawa watu kutoka upande wa Jubaland wamekwisha hakikisha kwamba kile ambacho Gachagua aliweza kusema ni cha ukweli, kwamba wahalifu wa Jubaland wako hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba hawa Jubaland wanapigana na serikali ya Somalia, wanataka kuweza kugawanyana taifa la Somalia. Hapo jana kwenye vyombo vya habari niliona taifa la Somalia likisema kwamba Kenya imeweza kupea nafasi wanamgambo kufanya mazoezi katika taifa lao, alafu waende kupigana Somalia. Imagine. Sasa tunaharibu urafiki wa Kenya na Somalia, na mtu ambaye anafanya hilo ni Rais Ruto. Juzi ilikuwa ni Sudani. William Ruto aliweza kupea nafasi wale ambao wanapiga serikali ya Sudani nafasi hapa nchini Kenya, wakafanya mambo yao.
Bwana Hamedi, na Marekani ikaanza kumchunguza. Na sasa hivi amepea Jubaland nafasi hapa nchini Kenya, wanafanya mazoezi. Na hiyo Jubaland yenyewe umesikia ikizungumza ikisema kwamba wamepata baraka za rais wa Kenya na ameweza kuwaruhusu wako hapa nchini Kenya, wanafanya kazi pamoja. Unajua hii itaenda kuleta mapigano kati ya Kenya na Somalia. Kwa sababu gani? Hawa Jubaland wanapiga taifa la Somalia wakitaka waweze kugawanyanwa, na Somalia itaenda kukasirika na Kenya kwa kuweza kupea Jubaland nafasi hapa nchini Kenya waweze kufanyia mazoezi. Imagine wako na bunduki zao, koroboshta zao, AK47 zao, magari yao upande wa Mandera wanafanya mazoezi. Alafu sasa unaona waziri anasimama tisti akisema kwamba hakuna kitu ambacho kinaitwa utovu wa usalama katika taifa letu la Kenya. Hii imeweza kunifanya niamini kwamba Kipchumba Murkomen na some of the advisors wao ndio wanapotosha rais. Kama Murkomen anaweza akasimama azungumze hivi, trust me, hakuna kitu kizuri ambacho anaweza kamshauri Rais Ruto akifanye. Hakuna. Nothing he can advise President Ruto that can benefit the common mwananchi. Na hili ndilo limeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kukuwa na utofauti na wanajeshi. Kumbuka kwamba wanajeshi wa Kenya jukumu lao ni kulinda mipaka ya taifa letu la Kenya. Kuna wale wa Kenya ambao wanauliza hivi, kama serikali ya Bwana Ruto imetulia, mbona wanajeshi na wao wametulia wasilinde mipaka ya taifa letu la Kenya? Wacha nikuambie, kuna wale wanajeshi ambao wanalinda upande wa Mandera, ila Bwana Ruto aliweza kuwaamuru wakawaachilia hawa Juba Militia wakaingia hapa nchini Kenya. Vile vile kipindi ambapo wananchi wa Mandera walianza kulia, wananchi wa Mandera wakaandamana, haya viongozi wakasema kwamba wanataka usalama uweze kurejeshwa pale. Hatujaona Charles Kahariri CDF akizungumza. Tunaelezwa kwamba kuna utofauti kati ya wanajeshi na serikali. Kwa nini? Wanajeshi wao wanataka kwenda kuleta amani upande wa Mandera kwa sababu hilo ndilo jukumu lao. Wanajeshi kazi yao ni kulinda taifa letu kwenye mipaka, wahalifu, majambazi wasiingie chini mwetu. Lakini sasa hata kana kwamba wanataka kuenda, hawawezi wakaenda kuleta amani pale kama mkuu wa majeshi William Ruto hajaweza kutoa tamko. The president is the man who is supposed to deploy the military to Mandera. He is quiet. Hiyo ndio imeweza kuleta utofauti wa serikali na military. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa sababu military huwa wanapata, ama ukipenda wanajeshi wanapata maagizo kutoka kwa rais. Hawawezi wakajipeleka wao wenyewe upande wa Mandera. Kumaanisha William Ruto anajua kila ambacho anakifanya upande wa Mandera kama hataki kutuma wanajeshi. Huwa ninashangaa, William Ruto ni mtu wa haraka sana kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti waleta amani pale. Lakini nchini mwetu mwananchi analia, hatuna usalama, mashule yamefungwa, watoto hawataweza kufanya mtihani wa kitaifa mwaka huu, lakini Rais Ruto hawezi akatuma wanajeshi. Ingekuwa ni vijana wa Gen Z ambao wanaandamana wakitaka hii serikali iweze kwenda nyumbani, jinsi ambavyo waliweza kuandamana mwaka uliopita na mwaka huu, William Ruto angewatuma wanajeshi waende kunyamazisha maandamano ya vijana wa Gen Z, jinsi ambavyo alifanya mwaka uliopita na mwaka huu. Si mlikuwa mnaona anawatuma wanajeshi waende kufukuza Gen Z kwenda nyumbani, wasiandamane?
Yaani William Ruto akaweza kupunguza hadhi ya wanajeshi waende kufukuza waandamanaji wasilinde mipaka. Hichi kitu kimeweza kuwakasirisha wananchi wa Kenya sana, kwa sababu tukiendelea kupea nafasi hao wahalifu upande wa Mandera, utapata wameenda Wajir, wameenda Mombasa, wamekuja Nairobi, wameenda Nakuru, wameenda kila sehemu za Kenya waweze kuleta uhalifu. Wazo lako ni lipi? Hii serikali ya Bwana Ruto iache mchezo, iweze kuwalinda wananchi. Hatuwezi tukaanza kutusi viongozi wa upinzani kipindi ambacho wanaleta issues ambazo zinawa affect wananchi. Unaona Murkomen anasema kwamba Gachagua anadanganya, alafu hawa watu wa Juba wanasema kwamba wao wamepewa baraka na serikali. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?